Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next TRM. Ukikuja Jumanne na Jumatano tuko na huduma, na tena Jumapili kuja mapema, na Mungu aenda kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka nikuletee neno la Bwana na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana. Mungu si kama mwanadamu, na mipango ya Mungu sio mipango ya mwanadamu. Na kile Mungu amekuwekea na ile failo Mungu ameweka, mimi naona leo ikifunguliwa haitafunguliwa vile watu wamepanga, itafunguliwa na mambo mazuri.
Yes.
Sema amen.
Kweli. Amen.
Na mimi niko na hakika mwaka huu wa 2016 ni mwaka wa baraka na ni mwaka wa kupossess.
Yes. Ndio.
Na hatuwezi possess kama tumewekelewa mizigo katika mabega zetu.
Ni kweli.
Hatuwezi tembea kama tumewekelewa mizigo na shetani.
Kweli.
Mizigo ya magonjwa, mizigo ya laana, mizigo ambayo tumewekewa, lazima mwaka huu Mungu ataiondoa.
Yes. Iondolewe. Ndio. Yes.
Kama sisi tumeshindwa kuiondoa, Mungu mwenyewe na malaika wake lazima wataiondoa na iweke kando katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema haleluya.
Yes. Hallelujah.
Fungua kitabu cha Zakaria, Zakaria 2 mstari wa 6. Fungua hapo. Zakaria 2 mstari wa 6. Fungua kitabu cha Zakaria.
Zakaria
Alikuwa nabii na alikuwa mtumishi wa Mungu, na Mungu alimtumia kwa njia ya ajabu, na akatumwa kwa watu ya Israeli ambao walikuwa katika mateka, watu ambaye walikuwa wamefinyiliwa, watu ambaye walikuwa wamekanyagiwa chini. Mungu akatuma Zakaria na akamwambia, enda waambie watu yangu. Kama leo nataka kusema huu mwaka wa kupossess, lazima tuanze kutangazia shetani enough Unajua kitu moja, ukitaka kushinda mahali lazima kama ni kupossess, uanze kupossess by faith.
is enough.
Aye?
Hai.
Uanze kuona kile hauna, unaanza kuipokea. Hata kabla hujaipokea unaona ni kama iko hapa. Umeshaiona kitu uliona, unaanza kuota naye, kwa sababu hiyo kitu unaitamani. Kama kuna kitu umetamani, kama kuna kitu unataka Mungu akufanyie, anza kuiweka maanani ya kwamba lazima Mungu atafanya.
Yes. Tafanya.
Haya, fungua kitabu cha Zakaria 2 mstari wa 6. Soma hapo baba.
Zakaria 2 mstari wa 6 inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu asema hivi,
Inasemaje? Mwenyezi Mungu asema hivi, haya kimbieni kutoka nchi ya kaskazini, ambapo mimi nilikuwa nimewatawanya kila upande.
haya kimbieni kutoka nchi ya kaskazini, ambako mimi nilikuwa nimewatawanya kila upande, Haraka.
Haraka. Sikia hapa kwanza. Hii neno la Mungu linaongea kupitia kwa mtumishi Zakaria. Akaambiwa na Jehova, akaambiwa aende kwa Israeli, aende awaambie kule kaskazini ambapo Mungu alitawanya.
Yes.
Number one, kuna kitu nimekuja kujua. Sometimes Mungu anaweza kutawanya maisha yako, anaweza tawanya biashara yako, anaweza tawanya familia yako, lakini yako na mpango ndio siku moja ajitukuze katika maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Nataka kusema siku ya leo, sio mambo yote shetani amefanya.
Yes. Kweli.
Kuna mambo Mungu mwenyewe anaweza fanya ndio siku moja ajitukuze.
Yes. Ndio. Yes.
Ndio mwaka wa 2016 Mungu ajitukuze.
Ndio. Yes.
Ndio siku moja afanye miujiza, Mungu ajulikane.
Yes. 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 Yes.
Kuna mambo Mungu anaweza fanya ndio Mungu ajulikane.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka kusema yale mashida unapitia sio yote shetani amelete.
Ndio. Yes. Yes.
Mambo mengine inafanyika ni Jehova amefanya.
Yes. Yes.
Ndio kwanza watu waongee, ndio kwanza watu waone wako juu yako, ndio kwanza watu wakucheke, ndio kwanza watu wakukalie.
Yes. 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 Yes.
Lakini wakati wa Jehova ukifika, haleluya, anabadilisha hiyo hali.
Yes. Hallelujah. Yes.
Number one, Zakaria akaambiwa, enda waambie Waisraeli kule nimewatawanya, kule niliwatawanya, waanze kuchukua hatua, watoke huko mbio.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ninasema siku ya leo, hiyo shida umekuwa, toka huko mbio.
Yes. Yes. Yes.
Katika hiyo magonjwa, toka huko mbio.
Yes. Yes.
Katika hiyo laana, toka huko mbio.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi naona leo kuna watu wa imani wako hapa siku ya leo.
Ndio. Yes. Yes.
Yes, uko kwa shida, but by faith you are coming out.
Yes. By faith. By faith.
By faith you
Yes.
Inasemekana hamwezi olewa.
Yes. Yes.
Sasa unajua hauwezi kaa na ndoa.
Yes. Yes.
Sasa unajua hauwezi kaa maisha mema.
Yes. Yes.
Nataka nikuambie, hata kama ulikuwa umefinyiliwa, hata kama umezeeka, anza kujitia nguvu, anza kuona inawezekana.
Yes. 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 Yes.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tokeni huko mbio,
Ndio.
si pole pole, si pole pole, tunatoka mbio.
Mbio. Ndio. Ndio.
Yesu alitufuka.
Yes.
Leo ni kutoka, hata kama watabaki na shati zetu, lakini tutatoka mbio.
Mbio. Yes. Ndio.
Hatuwezi ishia huko.
Yes.
Leo tunatoka mbio katika hiyo magonjwa, tunatoka mbio katika hiyo laana, tunatoka mbio katika hiyo shida.
Yes. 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 Mbio. Yes.
Yes.
Mbio, mbio.
Tunatoka mbio.
Ah, haleluya!
Yeah.
Hallelujah.
Leo ni kuondoka.
Yes.
Ndio.
Ambia mwenzako ninachomoka, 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 ninachomoka.
Nachomoka mbio. Nachomoka. Ninachomoka.
Yes.
Ninachomoka.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwaka huu si mwaka wa kukaa,
Ndio. De.
De.
ni mwaka wa
Possess.
Toka mbio.
kuchomoka.
Ndio.
Kama ni biashara, fanya mbio,
Mbio.
Yes.
wacha kuhesabu hasara, toka mbio.
Ndio.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kwa nini Mungu anasema utoke mbio?
Ehe.
Kama uliwekwa na mwanaume, toka mbio kwa hiyo mwanaume.
Ndio.
Yes.
Kama watu wamesema watakusaidia miaka yote, ndio uuze mwili wako, ndio uuze mwili wako.
Yes. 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 Yes.
Ninasema leo, ambia hiyo mwanaume,
Leo.
Yes.
Toka mbio.
Toka mbio.
Kuchomoka mbio.
Toka mbio.
toka huko kaskazini, huko uliwekwa si kwako.
Ndio.
Yes.
In fact, Mungu alikuwa anajua uko katika mateka.
Yes.
Mungu alikuwa anajua uko kwa shida. Mungu anajua mahali umekaa ukifinyilika, but alikuwa amenyamaza ndio siku ifike aweze kusema watu wa Mark 6, na akisema go, wacha kusubaa.
Get ready and go. Yes.
Kama ni kamote, chukua kamuti yako,
Yes.
Yes.
enda mbio, chomoka leo,
Ndio. Ndio.
Chomoka.
chomoka leo, chomoka leo.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Chomoka sasa, chomoka sasa.
Chomoka. Nachomoka.
Mwaka huu
Ndio.
Yes.
kuna watu Mungu anachomoa katika hiyo maisha.
Yes. Yes.
Mungu anawachomoa katika hiyo laana.
Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen. Yeah.
Kuna watu wanachomoka hata hapa kanisani.
Ndio. Yes.
Kuna wachungaji wanachomoka, kuna watu wanachomoka, kuna waimbaji wanachomoka, kuna wafanyabiashara watakuwa wa kimataifa wanaenda kuchomoka.
Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen. Yeah.
Mbio, mbio.
Chomoka,
Mbio.
Chomoka.
chomoka,
Mbio.
Chomoka.
haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Chomoka
Kuchomoka.
Mbio.
ndani ya hiyo maisha,
Yes.
Yes.
ndani mahali walikuweka, wacha kukaa pale
Yes.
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 ukisema nikufe.
Yes.
Ah, wacha kukaa de.
Yes. Yes.
Unasema tu mambo yote ni kawaida, unasema tu ni kawaida.
Ehe.
Ndio.
Wacha nikuambie, mwaka huu sio kawaida.
Yes. Yes.
Mwaka huu ni kuamuka na kuendelea.
Yes. Na kuchomoka. Yes.
Mwaka huu ni kuamuka.
Yes.
Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna watu walikuacha nyuma, lakini juu Mungu amekuambia,
Ndio.
Yes.
sio watu wanachomoka, ni wale Mungu alitawanya, ni wale Mungu aliutawanya.
Yes. Yes. Yes.
Hao ndio ameahidi, na wale Mungu ameahidi ndio watapokea,
Yes. Yes.
Ndio.
Yes.
Yeah.
Ndio, ndio.
Glory.
si wote.
Ndio.
Yes.
Haya, soma hapo, soma dadi.
Haraka nyinyi nyote mnaokaa mnaokaa katika nchi ya Babiloni,
Haraka nyinyi nyote ate mnaokaa katika nchi ya Babuloni, kimbilieni huko mji Sayuni.
kimbilieni huko mjini Sayuni. Mwenyezi Mungu wa majeshi ambaye kwa utukufu wake ametutuma asema hivi: Mwenyezi Mungu wa majeshi ambaye kwa utukufu wake ametutuma,
Mwenyezi Mungu wa majeshi Hebu rudia tena. Mwenyezi Mungu Wa majeshi ataleta utukufu wake, atajiinua.
Asema hivi, juu ya mataifa yaliyowateka nyara watu wake.
Asema hivi juu ya mataifa waliowateka nyara Haleluya!
Amen.
Nataka kusema leo, katika nchi ya Babuloni,
Yes.
Yes.
ni nchi ya mateso, ni nchi ya magonjwa, ni nchi ya kilio, ni nchi ya kuteseka.
Yes. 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 Yes.
Babuloni, tunabebeshwa mizigo, mizigo ya utasa, mizigo ya magonjwa, mizigo ya ukimwi, mizigo ya presha, mizigo ya HIV.
Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Hallelujah. Hey.
Ah, Babuloni, Babuloni tunaondoka.
Hey. Ndio. Ndio.
Mwana wa majeshi amesema, mimi nimetumana, na amesema leo ya kwamba utukufu wake umeshuka, wale wote watakimbilia.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes.
Jehova amesema atatoa mateka wote, ataondoa mateka wote, washai wataondolewa, waganga wataondolewa.
Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen. Yeah.
Ninaona kuna watu Mungu alitawanya,
Ndio.
Yes.
wakaenda wakabebeshwa mizigo.
Yes.
Wengine wamekuwa machokora, wengine hawajiwezi, wanabebaga mashupa.
Yes. Yes. Yes.
Kazi yao ni kubeba mizigo, wakipeleka kwa maduka, hawajisaidii, wamefungwa maishani mwao.
Yes. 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 Yes.
Lakini nasema leo, tunatoka Babuloni, tunatoka Babuloni, tunatoka Babuloni, tunatoka Babuloni, Babuloni tunatoka, Babuloni tunatoka, Babuloni tunatoka, Babuloni tunatoka.
Leo. Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninasema Babuloni, Babuloni tumeteseka, Babuloni tumeongewa, Babuloni tunabebeshwa mizigo, mizigo sio yetu.
Yes. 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 Yes.
Watu wanatusema, wanatubebesha.
Yes. Yes.
Nasema leo, haleluya, Jehova ametumana.
Leo. Hallelujah. Yes.
Mungu wa Kenya, Mungu wa Kenya, Mungu wa Nairobi ametumana wale wote.
Yes. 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 Hey.
Yeah.
Hey.
Ribashaka.
Oh yes.
Ninasema leo, huu mwaka kabla uishe, oh Jehova ametumana leo, ametumana leo, ametumana leo, ametumana leo.
Leo. Yes. Yes. Leo. Leo. Leo.
Ametumana.
Tutolewa Babuloni, tumeteseka ya kutosha, tumeteseka ya kutosha, tumeteswa ya kutosha, tumebebeshwa mizigo.
Yes. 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 Yes.
Oh Jehova, wewe umeona shida zetu, wewe umeona kilio chetu, wewe umeona mama wajane, wewe umeona watoto walisoma hawawezi kusaidia, wewe umeona, wewe umeona,
Yes. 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 Yes.
Umeona.
wewe umeona, wewe umeona.
Yes. Yes.
Shuka leo.
Shuka.
Oh yes. Thank you, Jesus.
Babuloni, Babuloni,
Yes.
Yes.
tumeishi siku mingi.
Yes.
Babuloni, sisi ni wa Jehova, tumeokoka, lakini tumeishi Babuloni.
Yes. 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 Yes.
Leo Jehova amesema tutoke Babuloni, tutoke Babuloni.
Yes. Yes. Yes.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee maushuhuda yale Mungu ametenda. Kuna wadada walitoka all the way from Western, walikuwa wameletwa na ndugu zao na walikuwa wametupiwa mapepo, wamepagawa na wamerukwa na kichwa. Na wakati walikuja hapa tukaombea na mapepo na kurukwa na kichwa ikafika mwisho. Na baada ya siku ya pili wakakuja hapa, ndugu zao sasa wanashuhudia wako mzuri na Mungu amewakomboa na ametenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Utapona kabisa. Atakuwa mzuri. Hata yule mwingine atakuwa mzuri. Wote wawili. Huyu ametupiwa mapepo ya kichwa.
Walienda kuombewa mahali ni masisters.
Masisters.
Wakarukwa na akili.
Amechanganyikiwa, mawazo imepotea. Huyo. Alienda kuombea kipawa au alienda kuombea nini?
Sijui walikuwa wamepelekwa wapi mpaka wakaanza kutoa manguo.
Atakatoa maguo.
Nimewatoa huko jana. Sio ndio nikawaleta leo. Wote wawili hivi wamekorogeka.
Ametupiwa mapepo ya kurukwa na kichwa na kukonfusiwa. Hakuna kitu ataelewa.
Hakuna.
Kuna
Wanajiongelesha hivyo.
hivyo
Hata viatu hawataki.
hata viatu wataki.
Ukiambia huyu avae, anaambia huyu usivae, na huyu anamsikia.
Waliambiwa viatu ni laana. Unajua kuroho, unajua acha nimwambie kitu moja. Kuna roho unaweza tupiwa iwe ya kukumaliza. Sasa unainua Biblia ifanye uliambiwa inuaga juu. Huyu ndio ameshakanyikiwa sana. Ule ni afadhali. Unaona ule? Ule kapogozi inashika kidogo. Lakini ya huyu imepotoka. Hana naambia hivyo? Wewe. Kuja pale uombewe, alete hapa. Wewe habari yako. Wewe habari yako. Mlienda kuombewa mfanye nini? Eh? Sasa wewe ni nani kwake?
Madada zangu hao.
Madada zako. Na wewe?
Mimi ni brother wake.
Ni brother yake.
Nishakuja hapa mara tatu.
Wewe nimeshaikuona. Lakini nikakwambia muombe familia yenu sana.
Ya, sasa ndio nilitoka tu Sago upande wa Siaya County.
Usago.
Ya, sasa nilikuja ili niokoe hao.
Waokoe hawa.
Yeah.
Nilikuambia muombe kwenyu sana.
Yeah.
Na nikakwambia mkatae roho ya watu kurukwa na ki?
Yeah.
Nilikuambia. Na nikakwambia mkatae roho ya vi?
Yeah.
Na nikakwambia mkatae roho ya umaskini.
Yeah.
Juu kwenyu watu kujisaidia ni shi?
Sita.
Nilikwambia yote.
Hiyo.
Sasa nataka tuombe hii maagano yote ifike.
Yeah.
Mungu atawaponya.
Hata mimi ulinitoa katika.
Sinakumbuka wakati ulikuwa unabeba misalaba saa hii unasema unatoa, unaambia unatoa mashindano.
Yeah. Yeah.
Nakukumbuka, endeni pale niwaombee.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God Church.
Amen.
Nimesimama asubuhi wa leo kumwaibisha shetani. Kwa majina ni Caroline Atieno, nimeokoka asubuhi wa leo na Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Ndio.
Nikijoin Jesus Winner, nimekuja kwa hii kanisa last year mwezi wa 5. Na tangu nilipoingia hapa siku ya kwanza nilikutana na mtumishi akanihudumia, akaniambia wewe ni mgeni, kumbe nilikuja mahali panafaa. Mimi binafsi Mungu amenifanyia matendo makubwa sana financially, ndoa yangu imeregeshwa, mambo mengi.
Amen.
Lakini ile imefanya nisimame asubuhi wa leo ni kwa ajili ya wapendwa hawa ambao ni makazi zangu kule bara mali tumetoka.
Ndio, simameni hapa. Kujeni hapa.
Ikawa nimepigiwa simu nikaambiwa ni wagonjwa.
Ndio.
Wakati niliuliza hali yao, huyu ndugu yao ndiye alinipigia, nikamwambia ninakuja hapo na mimi sitawawacha hapo, nitatoka nao.
Ndio.
Kwa sababu nimejua kuna Mungu amenitendea na huyo Mungu ataenda kuwatendea Jesus Winner.
Ndio. Ndio.
Jana nimewaleta hapa na kwa hakika Mungu ametenda. Ndio hawa wamesimama mbele yenu, wamelala vizuri.
Amen. Amen. Amen.
Hata hii Biblia ni ushuhuda, kwa kuwa aunge mnyang'anya hii Biblia huyu, aungetoa kwa mkono yake, mungekosana kabisa kabisa kabisa, kwa sababu hiyo sijui hiyo mapepo ilikuwa inamwambia nini kuhusu hii Biblia.
Eh. Ndio. Ndio.
Lakini leo kwa hakika ameachilia, yuko mzima.
Amen. Ndio.
Hata wale walikuwa wamewafukuza juu wamekorogeka, wamekuja kuwaona.
Ndio.
Amen. Kila mtu anaulizia hiyo Jesus Winner iko wapi?
Amen. Eh, jionea.
Jehova inuliwe.
Eh.
Amen.
Eh.
Praise God Church.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ya, kwa majina mi naitwa Eriko.
Eriko.
Eriko, kisikia wapi Eriko ni mimi.
Kabisa. Ndio.
Nilikuwa mrasta lakini nilinyoa rasta.
Aha. Kabisa.
Last year mwezi wa 9 nilikuwa hapa.
Ndio.
Sasa nilikuja hapa,
Aha.
niliombewa hapa.
Ndio.
Juu nilikuwa niondoe zile madhabahu za mababeli.
Aha.
Sasa niliombewa, sikuwa na kazi juu nilikuja hapa kufunga kwa wiki moja.
Ndio.
Hata sikuwa na pesa, lakini nilisafarishwa na karo.
Ndio.
Niliombewa hiyo siku.
Aha.
Nilikuja hapa kwa siku 3.
Aha. Siku tatu, Tuesday, Wednesday, Sunday.
Ya.
Aha.
Sasa kutokea hapo ndipo nikairudi kwa brother wetu ndiye alikuwa Kariobangi South.
Ndio.
Sasa nilipata kazi mpaka mimi ndio nilikuwa nalisa huyo brother wangu.
Ndio. Amen. Amen.
Sasa kutokea hapo nilifanya mwezi moja na nikaenda Usago.
Aha. Ndio. Usago.
Sasa kutoka Usago pastor alinena
Aha. Endelea.
Ndio.
kwamba katika boma letu sisi ni waskini.
Ndio.
Aliniombea mpaka nikaona kama hata brother yangu wenye walikuwa na kazi, kuna mwingine mwenye saa hii ako Somalia.
Ndio.
Kanisa ya Jesus Winner ndio wameombea wao.
Ameombewa hapa.
Sasa hata brother wetu wamesangaa.
Brother wenyu, ehe.
Wamesangaa.
Ndio.
Hata yule anko wetu wenye walikuwa wanaishi nao wamesangaa jana.
Ehe.
Wakipata kama wanaweza ongea na hawa.
Ehe.
Kama sasa wako vizuri.
Wako vizuri.
Sasa hata saa hii niko na kazi na nilikuja hapa niombewe.
Amen.
Nitasema sifa zimrudie Yesu.
Amen.
Wenye hawajaingia kwa kanisa ya Jesus Winner Ministry, ingia, ingia,
History. Ndio. Ingia.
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 Hata brother yangu alisema hata hata yeye asaingia.
Ndio. Huyu sasa. Ya.
Hata hiyo anko yetu asaingia.
Ndio huyu sasa.
Hata wenye nimewacha Nairobi kule Kariobangi South wasaingia.
Wasaingia.
Sembuse wewe.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi nimekuwa na furaha tele.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Felix Otieno Yuga.
Ndio.
Mimi ni third born katika nyumba yetu na huyu ni last born wetu.
Ndio. Ndio.
Hawa madada wamesimama hapa, mama yao mzazi na mama yangu mzazi ni madada, nyumba moja.
Ndio.
Tulipigiwa simu kwamba wamepagawa, na niliona agency ya kuja kusaidia wale ambao walikuwa hapa kuwashughulikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilimpigia ndugu yangu simu akiwa nyumbani, Eriko, tukamwambia tunasafiri kwenda Nairobi.
Eriko. Ndio. Ndio.
Wakati nikijiandaa kutoka, wale ambao walikuwa wako na hawa walitupigia simu, zile pesa tungetumia kwa nauli tuwatumie ili wao wenyewe wasafirishe hao nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadaye walituambia hawa hawezi kusafiri kwa safiri za kawaida mabasi, kwa hivyo wanawapeleka hospitali.
Ndio. Ndio.
Waliwapeleka hospitali. Kile tulipata tena ni kwamba kufika hospitali kuna vituko ambazo zilifanyika pale.
Ndio.
Hawa walitoa vita, maanake walikuwa wanakuwa disabled na ile shindano ili wasilete vita, lakini baada ya ile dawa kuisha walipigana pale.
Ndio.
The following day ile bill tulipata ni 24,000 shillings instead of the normal 4,000 ambao wangelipishwa.
Ndio.
Kwa hivyo shetani bado alikuwa anazidi kupatia sisi gharama. Mwishowe kuna nasa ambayo aliwaambia pale kwamba hawa sio wagonjwa wa kiakili, hawa wamepagawa, kwa hivyo wapeleke kwa maombi.
Ndio. Ndio. Aha.
Waliotoa pale akawaambiwa hivyo.
Nasa akawaambia hivyo.
Tulivyoingia hapa, nafikiria mliona
Tulijionea.
shetani alishindwa.
Alishindwa.
Na wakati tulitoka hapa, wakati huduma iliisha,
Ndio. Ndio.
waliniambia nataka chakula.
Ndio. Amen.
Nikawauliza mnataka chakula gani?
Ndio.
Wakaniambia wanataka chips. Tulitoka hapa wakitembea, wako salama, wamelala salama, and I praise God for that.
Malizia sasa. Amen. Amen. Amen.
And I really thank this church and I really thank the pastor here.
Amen. Yes. Ndio.
Mungu azidi kumuinua.
Amen.
Na Mungu azidi kuinua hii kanisa.
Ndio.
Mungu azidi kufanya miujiza na matendo ionekanie kwa wale ambao hawajafika hapa.
Amen. Amen.
I'll be back here.
Karibu sana.
Mtazamaji wangu, kuna wale wamekuja hapa wakiwa na magonjwa ya kansa na Mungu amewaponya katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Catherine Wanjiku na nilikuja hii kanisa nikaombewa kansa na nikapona, nikaambia Mungu asante.
Ndio. Pigia Yesu makofi mazuri. Ulikuwa na kansa ya wapi?
Ya matiti.
Ya matiti. Na ilikuwa imekusumbua kwa muda gani?
Kwa miaka kama 6 7 hapo.
Miaka 6 7. Na baada ya maombi?
Baada ya maombi nikapona hapo kwa hapo, sababu nilikuwa nimekuja ushirika.
Ndio.
Pastor akaniita na jina na akaniambia siku ya leo nitapona. Nikapona, nikaambia Mungu ni asante.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amepona kansa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Margaret. Nilijoin hii ministry December 31st. Nikakaa huko mwisho. Wakati nilikuwa huko ulikuwa na hubiri. Ukasema hii ni mwaka wa kurejeshewa. Mimi sikukuwa na kazi.
Mwezi wa 3 nikapata kazi.
Ndio.
Siku moja nikakuja huduma. Wakati nilikuwa nimekaa pale, pastor akipita akaniulisha, akaniambia wewe simama.
Ndio.
Umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka Kayole. Bwanako wako wapi? Nikamwambia alienda. Akaniambia ameenda karibu miaka 9 ama 10. Nikamwambia ndio. Akaniambia hii mwaka lazima arudi. Nikaangalia pastor nikashindwa nasema nini.
Huyu anaongea nini?
Lakini nikaamini. Last week but one alipiga simu asubuhi akaniambia niko kwa stage, kulikuwa on Sunday. Mimi nikasema sitaenda kwa stage. Huyu mtoto aliacha akiwa na mwaka na miezi 4, huyu ndiye atamuendea. Mtoto alitoka akaenda, akafika kwa stage akaniambia hajaona mtu. Nikamwambia rudi tena kwa stage. Kurudi kwa stage wakaangaliana. Baba yake ndiye aliita mtoto, akamuita Joe. Joe akaitika. Akamwambia kuja. Naye akamwangalia juu wanafanana, wakakuja, akakuja akamwambia kuja nikuonyeshe kwetu. Wakakuja wakanipata. Juu pastor aliniambia nisikuwe na makelele, ninyamaze. Mimi nilinyamaza tu.
Miaka 10.
Miaka 10. Alipata mtoto wa anaenda class 7.
Na amekuja. Ndio huyo.
Amerudi na mtoto ni kijana ni mkubwa. Mzee sasa amerudi. Alisema watoto ni wake na atasomesha watoto.
Na wewe ni wake.
Na mimi ni wake na amelipa insurance ya kusomesha watoto mpaka university.
Amen.
Kuna huyu mzee anatoa ushuhuda vile walikuwa wamekaa miaka 10 bila mtoto. Sasa anashuhudia kwamba Mungu amewapatia mtoto na kuna ushuhuda na wanafurahi ya kwamba Mungu amewafungulia njia. Na naamini hata wewe weka imani na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Haleluya.
Majina yangu ni Manyeki Wilfred. Yesu Kristo amenitendea mema na makuu. Kwa muda wa miaka 10 tumeishi bila mtoto, lakini mwaka huu tarehe 25 Mungu ametukumbuka.
Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakika sikuwa naamini, sikuwa nafikiria huu muujiza unaweza tendeka haraka hivyo. Ni kwa sababu nilikuwa nafikiria ule muujiza utatendeka kwangu ni financial breakthrough.
Mtazamaji wangu, naona Mungu anatenda. Ningetaka nikualike hapa kwetu kanisani, lakini kabla nikualike hapa, ningeomba tuombee nchi yetu ya Kenya, tuombee Deputy President na Sang, ile kesi mahali imebakia ifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Na tena tuombee nchi yetu kuwe na amani, kuwe na umoja, na naamini ya kwamba maombi yetu inaenda kufanya kazi katika nchi ya Kenya. Tena tuombee serikali yetu ndio iweze kufanya kazi na ile mambo ambayo iliwaahidi wa Kenya iweze kutimia katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka tuombe na wewe, na nimekualika hapa kwetu kanisani siku ya Jumanne na Jumatano na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 8. Karibu na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme, ukamuosha, ukamtakaza, ukamkomboa Baba, ukamtenda mema. Ninawakabidhi wote mikononi mwako Jehova, ukazidi kukomboa nchi yetu ya Kenya, ukakumbuka Deputy President, ukakumbuka Sang katika kesi yao Baba, ukawashiria na Baba, ukainua na Baba, ukawatenda mema. Tunaombea nchi yetu, tunaombea serikali yetu, tunaombea rais wetu, tunaombea viongozi wetu Baba, ukaweza kuwabariki na ukaweza kuonekania zaidi yote Baba. Ponya nchi yetu na uponye kila mahali, ili ushindi na utukufu wako uonekane. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.